Asante. Kwa jina naitwa Basic M Kasote, ndiye diwani wa kata hii ya Kyimo. Karibuni sana waandishi wetu wa habari.
Sasa tunaona wananchi wanaendelea kugonga gonga hapo nyundo na misumari na kila kinachoonekana. Nini kinachoendelea katika eneo hili?
Yote haya ni faida ya kuwa na mdau mahiri Eliurd Mwaiteleke ambaye alikuwa mkurugenzi wa Chato, sasa ni yuko kwenye ofisi ya uratibu wa mbolea taifa. Amejitolea 150,000 ikiwa sehemu ya udau wake kusaidia maendeleo kwenye jamii yetu, watoto wanaovuka kwenye daraja hili hasa kutoka kijiji chetu cha Kyimo kwenda Kyimo Sekondari. Kwa hiyo aliona hadha hii watoto wanapata shida wakati wa mvua, basi ajitolee mbao, misumari ambayo jumla kwa thamani yake inafika 150,000 kuwasaidia wananchi wa Kyimo. Tunamshukuru sana. Kwa hiyo mimi binafsi, lakini kwa niaba ya kata ya Kyimo na wananchi wangu tumejitokeza hapa kuhakikisha hilo jambo linafanikiwa, kuhakikisha watoto wetu wanavuka vizuri kwenda Kyimo Sekondari. Ndio.
Kiujumla kwa kweli tulipata adha kubwa kwa watoto wetu, lakini kabla ya kutoa maelekezo, kwa jina naitwa Mwalimu Davis Mwakalinga, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Salemu. Na kiuhalisia tulipata adha hii baada ya daraja kung'olewa, na tuna watoto wanaotokea upande huu, kwa walikuwa wanalazimika kuzunguka sana kwenda barabara kuu ili waweze kufika shuleni.
Nyuma ya shule ya Salemu tunaposhuka Salemu tunapita hapa ndipo kwenye jengo jipya.
Kwa tunashukuru sana kwa kweli kwa mdau wa maendeleo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe, ndugu Eliurd Mwaiteleke. Tunaomba salamu hizi zimfikie, kwa kweli ni kitu ambacho kitatusaidia sana kupunguza yale mahudhurio mabovu, lakini pia uchelewaji wa wanafunzi kufika shuleni kwa sababu walikuwa na mzunguko mrefu kidogo.